84 azatoa jioni kwamba tayari utambulisho wangu ni kwamba umemruhusu sasa hivi mic ziko on na ndugu yetu Waziri Junior, au sio, ambaye yupo hapa ndani ya Dodoma FM Radio. Bwana, karibu sana ise. Karibu mno.
Asante sana.
Au sio?
Yeah.
Bwana, na watu walikuwa wanakusubiri sana kwa hamu. Nafikiri hii hamu ambayo ipo leo tutaimaliza kidogo, si ndio?
Yeah, sure.
Yeah. Mmoja kati ya watu ambao nimefanikiwa kukuona mara kwa mara kadhaa ni asili yako ni upole.
Yeah.
Sio mwongeaji sana hata ukiwa pia mbele za watu.
Yeah, lazima uwe cool kidogo.
Au unakuwa ndio wale watu ambao hawaongei lakini walikuwa wanasoma tu mchezo kidogo.
Like, unajua ukiwa unaongea sana watu wanaona huyu jamaa anaongea sana, vitendo wafanye.
Yeah. Yeah.
Sasa bora watu wasikudefine, wasijue ukoje.
Uwe mtu wa vitendo tu. Noma sana.
Yeah.
Ni mara ya kwanza kufika hapa, si ndio?
Yeah, of course.
Umesikiaje lakini pia kufika katika studio zetu hapa?
Ni studio nzuri kwa sababu kwanza ina eneo kubwa, so na mazingira ndani mazuri.
Yeah. Yeah, shukrani sana ise.
Asante sana.
Bana, karibu sana noma na hongera kwa ambacho kimetokea juzi hapa. Mzee, saizi ukiingia YouTube interview zako ziko trending, goli lako liko trending. Bana, hongera sana ise.
Na asante sana.
Yeah. Na huwa inakuwaje endapo yakitokea matukio kama yale kwamba mchezaji kaingia kafunga, au sio, goli la ushindi, imepatia timu ushindi, mara nyingi story huwa inageuka, unaanza kutazama wewe. Pressure huwa inakuwa pale unavyoingia ama pressure inakuwa pale ambapo tayari sasa tukio lishatokea
Pressure inakuwa before hujaingia.
before hujaingia?
Kwa sababu ukisoma mchezo ambao wameanza huenda wakawa wamecheza vizuri.
Yeah.
Sasa unaweza ukaingia wewe ukacheza vibaya. Kwa hiyo inakuwa pressure ni ya kwako.
Yeah.
Lakini ukiingia ukifanya vizuri inakuwa sasa story ni ya kwako tena. Kwa hiyo ni vice versa.
Yeah. Yeah. Na ulikuwa benchi. Wakati kocha anakuambia kwamba oya, sasa sikiliza, unaingia hapa saizi kucheza, au sio? Maneno gani ambayo yakumbukizi unayakumbuka alikwambia kwa haraka haraka ukiwa wewe unawaza kwenda kuperform pale mbele?
Kwanza before kocha kuniita kulikuwa na mshabiki mmoja alikuwa ananitukana nje.
Yeah.
Kwa hiyo hata naenda kuingia bado ananitupia maneno. Kocha akaniambia zimebaki dakika 10 tu. Kwa hiyo kwenye hizi dakika 10 au mabeki hakuna kitu wanaweza kukuambia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukafanya jambo.
Yeah.
Kaambia basi sawa. Kwa hiyo nikaingia nikafuata maelekezo ya kuja kucheza kama namba 10 kwa sababu aliniambia ushuke ucheze kama midfielder then ukimbie nyuma ya mgongo wako.
Yeah.
Kwa hiyo muda mwingi nikawa kama sipo nakuja una enjoy mpira, then target ni kupata chance ya kukimbia nyuma mabeki.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo yale yalikuwa ni maelekezo ya kocha.
Yeah, maelekezo ya kocha.
Ulishangilia sana, au sio? Ni kwa sababu ya yule aliyekuwa anakutukana shabiki ama ulishangilia ulikuwa una yako moyoni tu?
Sikuondoka vibaya Yanga.
Yeah.
Yaani Yanga niliondoka, sikuondoka vibaya, hatukuwa na mgogoro. Kilichonifanya nishangilie vile ni yule jamaa alokuwa ananitukana.
Oh, yeah.
Ndio maana nimeshangilia nikaenda upande ule ule ambao yeye yupo. Na baada ya kufunga goli yeye akanyanyuka akaondoka.
Kumbe ulikuwa unamuona kwamba anakuja kwa ajili yako.
Nilikuwa namuona, yani nilikuwa kwa hiyo akatembea.
Yeah. Watu walitafsiri kama huyu kama kashangilia kuifunga timu ambako ametoka, na inaonekana kama vile sio nidhamu, kwa sababu wachezaji wengi huwa hawapendi kushangilia magoli ambayo si ya timu ambao wametoka.
Yeah, of course.
Yeah, kumbe haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo.
Na wewe kama mchezaji nataka kufahamu kitu kimoja. Kwa nini wachezaji huwa hawashangilii wakiwa wameifunga timu ambako alishia kuichezea?
Kwa sababu ya respect. Ile timu ambayo umetoka ni timu ambayo imekufanya value yako iwe kubwa.
Yeah.
Sasa lazima uiheshimu. Kwa hiyo kuiheshimu uruhusiwi kuikejeli, aidha kwa kuifunga au kwa kufanya jambo lolote baya.
Yeah. For real. Yeah.
So hiyo wachezaji wengi wanakuwa na hiyo nidhamu.
Yeah.
Lakini kwa kilichotokea juzi sio kwa sababu ya Yanga niliondoka vibaya.
Yeah.
Yanga niliondoka vizuri tu, lakini yule jamaa ambaye alikuwa ananitukana nilifanya kwa ajili yake.
Yeah. Yeah. Baada ya kushangilia kwenye hii mitandao, mashabiki wa Yanga wamekuja na staili gani? Wanasema nini humo ndani? Hawarudishi matusi kwako?
Hapana, tena wengi wanasema wewe ndugu yetu, sasa kwa nini umefanya hivyo?
Yeah.
Nikamwambia ndo football. Yeah, ni football.
Yeah. Yeah, sometimes furaha unajua zile pale zinatokea. Lakini pia Yanga hujaifunga mara moja.
Yeah, nishai kuifunga.
Ushawahi kuifunga. Noma. Timu gani ambayo ukiifunga kati ya hizi mbili, Simba na Yanga, kwako unasikia kwamba burudani, unalala usiku mzuri?
Hilo swali la kimtego, lakini Nilishawahi kusema kwenye interview moja miaka ya nyuma.
Yeah.
Watu walikuwa wananilaumu kwa nini unaifunga sana Simba. Kwa sababu Simba ni timu ambayo nimeifunga mara nyingi.
Mara nyingi.
Yeah, ananiambia kwa nini au wewe ni Yanga? Nikamwambia ni mpira. Lakini Simba nilikuwa napenda kuifunga kwa sababu kuna kipindi miaka ya nyuma tushai kwendaga majaribio Simba B. Zamani sana. Kwa hiyo walikuwa wachezaji wengi sana. Tukachaguliwa wachezaji watano ambao wanatakiwa wapelekwe. Kwenye wale watano na mimi mmoja wapo. Lakini kesho sasa wachezaji ambao wapelekwe kwenye hiyo team B wakaenda watu tofauti na sisi ambao tumechaguliwa.
Na nyie ambao mmechaguliwa. Oh yeah.
Kwa hiyo kile kitu wakati natoka nilikuwa na ndugu yangu mmoja nikamwambia hii mimi nitalipa.
Yeah.
Yani ili kutoa yale machungu yangu. Nikikutana na hawa jamaa lazima nifanye jambo ili tuniwe happy.
Yeah.
Yeah, so
Kwa kila ukiwatia nyavuni, roho yako inasuzika, unakumbukia ile tukio kwamba huenda ningekuwepo hapa lakini ilikuwa tofauti.
kabisa. Yeah, sure.
Ni bwana noma sana. Na kuna pressure mbili za hizi timu mbili, Simba na Yanga. Ukiwa kwenye timu ambayo uchezee hizo mbili, kwamba kuna ile pressure kwamba mkiwa mnacheza nayo. Huwa inatokeaje pale kwako ambapo unakuja kucheza nayo? Yaani kwamba leo mnacheza na Yanga ama mnakuwa mnacheza na Simba. Ni kweli huwa mnajiandaa tofauti mkiwa mnacheza na timu zingine?
Tunaandaa mentality kwa sababu ukicheza na timu kubwa, Simba, Yanga ni timu ambazo hawakabi man to man kama hizi timu za daraja la kati. Kwa hiyo wao wanakaba space. So wachezaji ambao mentality zao zipo kubwa na wana skills, wanajua nini wanafanya, mechi zile ndo wanaenjoy kwa sababu wanaenda kucheza mpira.
Oh yeah. Yeah.
Tofauti na hizi timu za kati, zile ni
Zinakamia tu. Ukamiaji unakuwa ni mwingi sana.
sana.
Umecheza Yanga, lakini pia kuna kipindi ulisajiliwa Azam, ni miongoni pia mwa timu ambazo zinatajwa kama miongoni, timu zote ziko sawa, lakini hizi zinatajwa kama vile timu kubwa.
Timu kubwa.
Lakini Azam kama hukucheza sana kwa sababu ya majeraha, si ndio?
Yeah.
Ukaja ukatoka baadaye kwa mkopo ukaenda timu nyingine kucheza. Na ulishai kukiri kwamba pale ulipata maisha mazuri sana licha ya kwamba ulikuwa uingii dimbani. Tofauti ilikuwa ni nini?
Kati ya Yanga na Azam.
Yeah.
Yanga ina value kubwa tofauti na Azam.
Yeah.
Fans na ukubwa wa timu kwa sababu ilianza Yanga before Azam.
Yeah.
Kwa hiyo Azam nao ni timu ambayo imekuja kama Mamelodi ilivyokuwa South Africa, sababu ilikuwa Orlando Kaizer, ni kama Simba na Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo kuja kwa Mamelodi ikaleta mapinduzi.
Yeah.
The same Azam. Kwa hiyo tofauti haupo mkubwa sana, lakini Yanga wao wako juu kwa sababu ya value yao. Yeah.
Na kuna kitu cha kitofauti ambacho nakikumbuka kipindi upo Yanga ambacho kilibaki kwenye memory yako?
Yeah, of course, kwa sababu wachezaji wale wa nje kina Mukoko, Tuisila walikuwa ni marafiki zangu sana.
Yeah.
Na mechi ambayo nilifunga ilikuwa na roommate Makapu. Ndio mechi ya kwanza napewa nafasi, nikamwambia Makapu, hii mimi naenda kufunga.
Yeah.
Akaniambia sio kweli. Nikamwambia ngoja nimuite mtu mmoja.
Yeah.
Kuna jamaa akaja nikamtuma vesti, nikamwambia niletee vesti nyeupe na marker pen.
Ukiwa tayari kwenye uwanja.
Nipo room ndo tunajiandaa kwenda uwanjani.
Room. Yeah.
Kwa hiyo nikachukua marker pen nikaandika The King of CCM Kirumba.
Yeah.
Alafu nikavaa ile vesti.
Naikumbuka hiyo.
Nikamwambia Makapu, hii nitakuonyesha uwanjani. Basi mechi nimescore, nikavua nikamuonyesha.
Yeah.
Akaambia kweli umesema.
Ni tukio lako ambalo limebakia kwenye kumbukumbu kubwa sana.
Yeah.
Ulisha kutokea hali ya huzuni pia katika upande wa kucheza kwako mpira kote, au ukasema kwamba huenda nisingekuwa na mcheza mpira hili lisingetokea, yaani ile hali mbaya?
Ni majeruhi nilivyokuwa Azam. Ni moment mbili ambazo nazikumbuka kwenye maisha yangu. Wakati nipo Azam na wakati natoka Yanga kwenda Tunisia. Azam tulikuwa tunacheza, tulikuwa pre-season Uganda. Kwa hiyo tunajiandaa kwenda kwenye mechi na timu moja inaitwa Ondula Mpaka. Wakati tunakula nilishika soda ikadondoka. Kwa hiyo kipande cha chupa ndo kilinikata mguuni.
Oh yeah?
Kwa hiyo nilikaa almost miezi 8 hivi.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo sasa kipindi hicho pia Maza alikuwa naye anaumwa. Yaani kwa Ukiuliza home wanakuambia Maza anaendelea vizuri.
Vizuri, yeah.
Basi tukarudi pre-season, nikawa nafanya mazoezi kidogo kidogo. Lakini mwalimu alokuwepo alikuwa ananipenda sana kwa sababu alikuwa anaamini naweza nikacheza.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa mimi nafanya mazoezi kidogo, ananiweka kwenye wachezaji 18 wanaoanza, wanao participate kwenye game. Lakini mimi najua sitacheza, lakini ananiweka.
Yeah, wewe utacheza. Yeah.
So mechi ambayo tumesafiri kwenda Njombe ndo Ijumaa, nakumbuka usiku wa kuamkia Ijumaa nikapokea simu Maza alifariki.
Okay.
Asubuhi.
Ukiwa tayari Njombe.
Nikiwa Njombe. Yeah, so nikamfuata meneja nikamwambia bana kuna issue imetokea. Kwa hiyo akaniruhusu asubuhi.
Yeah.
So wakati naingia kwenye gari kuna mtu nilikuwa nimekaa naye pembeni. Ule jamaa hatukuongea yani mpaka nimefika. Sasa akawa ananiangalia, huyu jamaa kushuka kula hashuki.
Yeah.
Sijui kwenda kuchimba dawa yeye haendi. Yeye amekaa tu. Basi mpaka nashuka. Ndo nikaenda zangu Tanga kwa ajili ya mazishi.
Yeah.
Kwa hiyo ni tukio moja ambalo lipo kwenye kichwa changu.
Yeah, unajumlisha kuanzia soda kile ulivyokuwa umeumia nini mpaka bwana pole sana.
Ya mpaka kwa sababu ni mwaka huo huo mmoja.
Ni mwaka mmoja yanatokea mambo kama haya. Na kwenye game kuna siku mimi sio mchezaji, kuna siku nilikuwa nimekaa na washikaji zangu kana napiga nao story. Nikasema hivi mchezaji inakuwaje anaumia roho yake, analipwa mshahara afu achezi labda katulia, lakini anakuwa hafeel kabisa kwamba kukaa hivi na hivi bila kucheza. Kumbe ile kitu ni ipo tu kwa sababu ni kazi yako.
Yeah.
Kwa unajisikia vibaya pia kukaa nje hata kama ikiwa ni majeraha.
Yeah, of course.
Au si? Yani noma sana. Na home ni Tanga, ila watu wengi sana wanajua huyu mshikaji wa kanda ya ziwa huko. Yeah, ilikuwaje mpaka watu wakawa wanahisi kwamba wewe kwenu Mwanza wakati wewe kwenu ni Tanga?
Mwaka ambao naenda Mwanza ni mwaka ambao tulienda kwenye mashindano ya Mei Mosi.
Yeah.
Nilikuwa na wizara moja ya bodi ya mikopo.
Yeah.
So tumefika kule, tulichelewa, tukapewa game asubuhi.
Yeah.
Mechi imeisha, tumeshinda goli 7-3. Niliscore 5.
Yeah. Mbili ukawaachia.
2 nikawaachia. Mechi inayofuata tukafungwa 5-3, nikascore 3. Kwa hiyo nikawa na goli 8, nikawa mfungaji bora.
Yeah.
So kulikuwa na mwalimu anaitwa Tegete, baba yake Gelson Tegete.
Yes, and yeah.
Ndio akaniona akasema, bana wewe itabidi ubaki kwa sababu huo mwaka ndo watoto wa Afrika walikuwa wamepanda ligi kuu.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikaenda home, then nikarudi sasa Mwanza.
Yeah.
Kwa hiyo Wasukuma walinipokea vizuri sana.
Sana, sana.
Yani respect kwao.
Bwana noma sana. Ni Waziri Junior mmoja kati ya watu ambao sasa hivi wanazungumza sana baada ya kuweza kufunga goli la ushindi ambao Dodoma Jiji walipokutana na Yanga hivi karibuni. Bana, ile goli ulipiga kibao. Hebu tusimulie ile kwa sababu ulitumia sanaa kufunga ile goli. Haikuwa mpira ambao umeupiga kawaida. Kimahesabu mtu mwingine huenda lingekosekana ama ule mpira ungetoka nje, tungekuwa tunazungumza kitu kingine na lawama nyingi sana. Akilini kwako wakati una dribble ule mpira unakimbia, ulikuwa unawaza nini mpaka ukasema kwamba hapa naupiga huu mpira kwa kofi?
Nakumbuka wakati nipo Iraq tulikuwa tunafanya mazoezi ya kujiandaa na game.
Yeah. Yeah.
Kuna mpira mmoja nilipewa na Tuisila, maana nilikuwa timu moja na Tuisila. Basi kipa wakati anakuja nilipiga kofi vile vile. Kwa hiyo kipa yeye akasimama, yani alistukia. So ile mechi ya juzi wakati na dribble nilikuwa namwangalia golikipa.
Yeah.
Mawazo yangu nikajua kipa atanifuata, huenda nimpige chenga, lolote linaweza likatokea. Lakini the way ninavyoenda yeye amesimama.
Yeah.
So nikaona hapa cha kufanya, huu mpira nikipiga na kushoto naweza nikakosa kwa sababu nitamuonyesha engo na bendi ndo napiga.
Kwamba napiga hapa.
Lakini nilitumia akili ya kupiga au taili yeye asijue nini nafanya.
Okay. Ukiwa kwenye motion yako ile ile haijabadilika.
Yeah.
Kwa hiyo yani yeye bado kichwani akiwa bado hajakaa kwamba huyu anapiga wapi, kikazungushwa, kikaingia waya chuma sana sana.
Huyu anapiga
Hivi wachezaji wa Yanga walikupongeza, walikufuata wakasema chochote ama kwa sababu ya kufungwa kuweza kuzungumza? Kwa sababu ilikuwa ni dakika za majeruhi, hawajui kama chochote inaweza ikatokea. Na wao ndio walikuwa wanashambulia.
Ya, baadhi yao ni marafiki zangu, kwa hiyo mechi ndani ya pitch ndo inakuwaga mvutano, lakini tukitoka bwana tunapongezana, game nzuri, safi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na mengine yanaenda. Ila mashabiki wa Simba ndio ambao wamekuwa marafiki zako sana katika siku hizi za hivi karibuni.
Yeah, kwenye mpira wetu wa Tanzania ndo uko hivyo, yani Ukiwafunga Simba utakuwa shabiki wa Yanga.
Yeah. Yeah.
Ukiwafunga Yanga mashabiki wa Simba watakuwa wa kwako.
Kabisa.
Yeah.
Na mmepokewa vizuri sana. Hamna zawadi zozote ambazo mmezipata kwa mashabiki wa upande wa pili? Yaani ile kwamba bwana mwenetu hata tupatie namba ya simu hapa tuishi naye.
Wapo sababu hata pia hao wa Yanga wapo ambao walikuwa wananipa 5,000, 10,000.
Oh yeah.
Kwa sababu wengi walikuwa wanafurahia goli nililofunga.
Yeah.
Sio kuifunga Yanga.
Okay.
Kwa sababu kuna CEO mmoja aliniambia, wa timu kubwa mojawapo, aliniambia goli ulilofunga angekuwa mtu mwingine asingeweza kufanya vile.
Mm. Mm. Iko wazi.
Yeah. Kwa hiyo wengi walifurahia nilivyofunga, sio kufunga Yanga.
Mm. Yeah. Okay. Sawa. Kuna hizi picha ambazo huwa zinatokea kwamba Dodoma Jiji akidraw ama akifunga Simba wanashangilia sana. Ila leo hii juzi mmeifunga Yanga, tumeona mna furaha sana. Au sio? Ni vitu ambavyo vinatokea automatically mkiwa kwenye timu hizi ama mkiwa mechi ikishamalizika kwamba Simba mnaonekana mnashangilia sana kuliko Yanga, na nyie pia hizi lawama zinawafikia.
Yeah, of course, kwa sababu unajua hata Ulaya sio kwetu tu.
Yeah.
Mchezaji pia ni mshabiki wa timu.
Mm.
Tushawahi kumuona Walcott yuko Arsenal, lakini fans wa Liverpool.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndani ya timu kuna wachezaji ni fans wa timu fulani.
Mm.
Lakini sisi kwetu tunatengeneza value, thamani ya mchezaji inaonekana vipi?
Yeah. Mm.
Ni kuzifunga Simba, Yanga, Azam.
Yeah.
Ili market iwe kubwa lazima upate kuwafunga hizo timu kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo tumetengeneza kitu hicho kwa sababu ndo first time Dodoma anaifunga Yanga.
Mm.
Kwa hiyo wakati tunatoka hoteli kwenda uwanjani, tuliambiana tukafanye kitu ambacho kitaweka historia kwa Dodoma, kwa sababu itakuwa ndo first time tunawafunga Yanga.
Yeah. Yeah.
So wapo ambao wamenuna, lakini wapo ambao wamefurahia. So ndo yeah.
Yeah. Mambo ndo mpira, ndo soka, ko hakuna namna. Wakati unakuwa ulikuwa shabiki wa timu gani kwa hapa Tanzania?
Yeah, mimi bana, mi shabiki wa Arsenal.
Ndugu shabiki wa Arsenal.
Yeah, mi Arsenal.
Kwa hiyo wewe ni Arsenal wa Tanzania.
Yeah, mi Arsenal.
Yeah, kibongo bongo hapa kwenye ligi yetu hujawahi kushabikia kabisa.
Yeah. Mimi popote ninapoenda nitaenda kufanya kazi, lakini yeah.
Kufanya kazi. Yeah, lakini hujawahi kupenda timu hata moja kati ya ambazo ziko hapa.
Yeah.
Yeah, na watu wanakwambiaga wewe ni shabiki wa timu gani wakikutazama hivyo, wakikuona jinsi ambavyo unapiga story labda lawama za mashabiki, huyu timu fulani wewe.
Wengi wana huyo Yanga.
Yeah, lakini kumbe wewe haijawahi kukaa kwenye kichwa chako hata kidogo.
Ya mi bana Arsenal, sababu nakumbuka nishawahi kuwekwa benchi kwa sababu ya kwenda kuangalia Arsenal na Liverpool. Arsenal na Chelsea.
Eh? Yeah.
Tuna mechi Jumamosi, kulikuwa na mechi Arsenal anacheza na Chelsea.
Yeah.
Usiku saa 1 mimi nikatoka nikaenda kuangalia game.
Mm.
Kocha mechi akanambia, bana, mechi hii wewe huruhusiwi kucheza kwa sababu umetoka camp.
Mm. Yeah.
Kaambia sawa. Arsenal kule kashinda 3.
Na roho haikukuuma.
Timu yangu ninayoichezea ikafungwa 1.
Yeah.
Tunarudi Mwanza, kocha akafukuzwa.
Ukiwa hujapoteza kitu.
Kama mimi sijapoteza kitu.
Yeah. Ungetamani Arsenal pia achukue Premier ama UEFA, kati ya makombe mawili, kipi ambacho ungetamani zaidi ni kwamba Arsenal achukue?
Ligi.
Ligi.
Yeah.
Kwa nini wakati huku UEFA mje kuchukua?
Achukue ligi kwa sababu Steven Gerrard alikuwa kapteni Liverpool mpaka anastaafu ana ligi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ligi ni nzuri sababu UEFA ni knockout.
Yeah. Yeah.
Yeah, sasa ligi ile marathon tulivyoanza ndo tumalize.
Yeah.
Kwa hiyo tukichukua ligi itakuwa nzuri sana.
Yeah, kwa kukaa kileleni tangu umeanza.
Tokea tumeanza.
Yeah, kwa hiyo noma jamani. Jamani, huyu ni chama la Arsenal, so yeye ni shabiki wa Arsenal kabisa na natamani kwamba achukue ligi kuliko hata kuchukua hilo kombe lingine hilo. Kwa hiyo ni noma sana. Na katika upande wa maisha yako mengine ya kawaida, najua kuna vitu ambavyo unavipenda. Nilisema mwanzoni kwamba umesomea masuala ya IT. Una ngazi gani ya elimu katika masuala haya?
Certificate.
Certificate.
Yeah.
Na ni mtaalamu wa kufunga madishi haya.
Hizi database sijui transponder hizi.
Uko
Frequency ya hizi chapo.
unakumbuka mpaka sasa hivi au ushasahau?
Nakumbuka.
Unakumbuka kutengeneza?
Mimi ukinipandisha juu. Situmii ile finder.
Yeah.
Wengi wanatumia finder.
Mm.
Mimi napanda situmii finder.
Au wewe unaangalia miale ya jua kwamba jua inachomoza wapi?
Mimi najua huku nikigeuza hapa nikifunga miaka 100.
Ah, yeah. No, makamera. Huwa una practice mpaka sasa hivi.
Ya, kwa sababu unakumbuka ndugu yangu alipewa kazi ya kwenda kufunga dishi sehemu.
Mm.
Ilikuwa madishi yale makubwa, so haya ya Azam. Alienda na dogo, walikaa kuanzia saa 4 mpaka saa 12.
Alifungiki.
Sehemu hiyo hiyo wakapewa chakula cha mchana, wakala. Dishi alionyeshi, yani hakuna kitu chochote. Basi akanambia bwana, uko wapi, njoo. Kwenda nikaangalia kumbe kuna L1B ile kama kibiskuti kimedondoka.
Oh.
So kuangalia akaona hawa wangefanya hii hata miaka 3 wasingeweza.
Wasingeweza kupata Mm.
Nikamwambia mbona L1B hapa haipo? Ndo nikachukua kuweka kuzungusha kidogo walete.
Bana noma, kwa deal zikitokea hapa ni kwamba watu wakuone.
Yeah, Siachi hela.
Hauachi hela. Bana noma sana. Umeoa?
Yeah.
Umeoa.
Yeah.
Naona watoto Wawili.
wawili.
Na ungetamani hao watoto vijana wako ni kwamba pia na wenyewe wacheze soka ama ungetamani wapite njia gani hasa?
Wasicheze mpira.
Wasicheze mpira. Ni kauli ngumu ya mchezaji anayecheza mpira kusema kwamba angetamani mtoto wake asicheze mpira. Ni kutokana na game yetu ama ligi letu la Bongo jinsi lilivyo, ama ni kwamba akipata nafasi ya kucheza nje it's okay?
Yani hata huko nje kwenyewe Asicheze mpira.
asicheze. Sababu ni nini?
Kwa Tanzania na kwa nje ya Tanzania mpira ni mgumu sana. Sababu mimi nakumbuka niliendaga Tunisia. Katika nchi za ukanda huu wa Sahara, Tunisia Kiingereza hamna. Yaani kwenye watu 100 unaweza kupata watu wawili ndio mnaweza mkaongea Kiingereza. Kule ni French na Arabic tu. So nilitoka pale nikapata deal Tunisia, timu moja inaitwa Sfaxien. Nifika kule kocha alinikubali kila kitu. Ilikuwa tunasubiria tu kusaini. Sasa agent kule walikuwa na tamaa. Walikuwa wanataka hela za ile miaka yote mitatu, sababu mkataba ulikuwa miaka 3. Kwa hiyo tukashindwana. Team, agent pamoja na mimi. Agent huyo ana passport yangu. Yeye anaishi mji mwingine, mimi naishi mji mwingine. Kwa hiyo mimi niko Morogoro, yeye yuko hapa Dodoma. Na ni mgeni, yani sijui niende wapi. Nimekaa kule miezi 6. Wakanitoa hiyo timu wakanipeleka timu nyingine. Kufika kule tumekubaliana kila kitu, nao wanataka vile vile. Basi tukashindwana. Sasa nimetoka labda Morogoro, nimepelekwa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mbali. Nikampigia jamaa nikamwambia bana, mimi nataka nirudi nyumbani kwa sababu naona tumeshindwana. Akamwambia subiri subiri. Nikaona huyu kama ananizingua. Nikatoka nikaenda polisi pale. Sasa polisi Kiingereza sasa Ehe.
hawajui.
Arabic, French. Nikaona hii huu mtihani. Sasa mimi nikifika nitasemaje?
Tuongea nini?
Nikamtafuta mtu mmoja ambaye nilikuwa naendaga hotelini kula pale. Ana mtoto wake ndo anasoma, anajua Kiingereza. Anasoma international. Kwa hiyo naongea na dogo, dogo anamtafsiria baba yake. Baba anaongea na polisi.
Kwa hujui kama anaongea kweli ulichokisema au la?
Nikaona huu mtihani. Nikamwambia bwana turudi. Kurudi hoteli, huyu baba Kasali ambaye alikuwa Simba. Nilikuwa naye timu moja. Kwa hiyo asubuhi nikamwambia baba kaa, mimi naondoka. Nikamwambia unaenda wapi? Nikamwambia mimi nitajua. Akanipa dinari 20. Huyo baba kaa. Dinari 20 kama 16,000 ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Nikapanda Kigali kidogo mpaka Tunis, mji mkuu wa Tunisia. Kwa hiyo magari ya wenzetu yale hamna konda. Kwa hiyo mnajichangisha afu mnampa dereva.
Okay.
Kwa hiyo tumejichangisha tukampa dereva, dereva akanirudishia 16.5 dinari. Simu yangu ilikuwa na 5%.
Inakaribia kuzima.
Inakaribia kuzima. Pasipoti sina. Na wakati nipo kule Beja kuna watu washai kukamatwa na polisi, hawana pasipoti. Ukikamatwa unapelekwa jela miezi 3, then wanakurudisha kwenu. Kwa hiyo wakati nafika Tunis, nikaenda duka moja ninunue vocha, nijiunge bando ili nimtafute jamaa. Simu imezima.
Dadeki.
Nina begi la mkononi na moja la kuburuza.
Na pesa haitoshi.
Pesa na 16. Basi nikanunua maji. Poza kwanza koo. Njiani wanapita polisi tu. Kasema na hizi begi wale jamaa wanaweza wakaniita. Bana, hebu njoo. Nikaona no sweat. Akili ikanituma nenda airport. Kwa hiyo nikatembea kama hatua kadhaa, nikasimamisha taxi. Taxi kaambia kule wameandika airport. Kwa hiyo nikamwambia naenda airport.
Airport.
Kaambia twenzetu. Alikuwa Mwarabu jamaa. Nimekaa siti ya nyuma. Ile taxi inasoma hela. Kila mnavyoenda hela inasoma. Kila mnavyoenda hela inasoma. Hela imefika 18. Mimi nina 14 kwa sababu nimenunua maji. Ndio tunaingia airport. Na dinari 14, taxi kulipa dinari 18. Hizo 4 natoa wapi?
Wapi?
Kwa hiyo kwa sababu alikuwa machenchi chenchi nikatoa nikampa jamaa akahesabu ta 14. Hizo vurugu zake.
Na wote mnaongea lugha tofauti.
Yes, anielewi mimi simuelewi. Kwa hiyo ndani kelele. Basi mimi nikakaa tu nikanyamaza. Yule jamaa akajua yule jamaa hela hana. Namuaga anafanya Nenda, hataki hata kuongea.
Nenda tu.
Kashuka airport pale. Airport za wenzetu ukiingia lazima ukaguliwe passport. Mimi sina.
Umwachie yule jamaa?
Jamaa nayo. Afu simu imezima. Kwa hiyo nipate mwanya niingie airport nikachaji simu, kule kuna wifi nimtafuta. Bana nikachukua begi nikaziskani pale. Kuskani yani yule si polisi alikuwa anaongea na nani, mimi nikapita. Kupita na shuka tu nachukua begi, kuna mmoja polisi alikuwa akasimama. Kama alikuwa ananisubiria. Mimi hata sikuongea naye. Nikaburuza begi mpaka kwenye chaji. Na chaji simu, jamaa nikamwambia mimi niko airport. Nikamwambia airport, nikamwambia tunafanyaje? Nikamwambia wewe niletee passport. Nauli ya kuondoka kila kitu mimi nitajua mimi. Tushabuki home huku, walinitafutia tiketi ya Qatar Airways. Ilikuwa natakiwa niondoke Jumatano. Niko airport hapo Jumaa ngapi hiyo? Jumatatu. Nimekaa airport pale, jamaa akaniletea passport, nikatoka nikamwambia polisi nimesahau passport. Polisi anaongea Kiingereza. Nikamwambia nimesahau passport kwenye taxi drive. Akaniambia okay, ilete. Passport inadaiwa miezi 5 visa. Miezi 5 visa. Unalipa vipi? Na yule jamaa akanipa akakimbia.
Bwana no.
Wewe utawaambia vipi polisi hiyo miezi 5 ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi?
Yule jamaa akanipa passport nikakaa. Omo akanitumia hela. Tumia hela nikachange nikapata hela ya kwao kama dinari 200 kama 60. Nikamtafuta polisi mmoja mle mle ndani migration. Nikamwambia bana mimi nataka nirudi kwetu. Lakini nina kipengele. Alikuwa dada mmoja. Kaangalia akasema hii issue ngumu. Mimi siwezi. Kuna maofisa wanapita pita watafute. Kaambia fresh. Ndege Jumatano. Nikaenda kulala mle mle airport kuna msikiti. Nikaenda zangu msikitini nikalala, nikaamka. Asubuhi Jumanne hivyo hivyo mimi kama mfanyakazi wa airport. Kumbe abiria ambaye anasubiria muda ufike aondoke. Chakula cha airport expensive. Kwa mimi nilikuwa nakula Hobs, mikate yao fulani na cappuccino. Sababu hela haitoshi. Kwa napiga Hobs asubuhi, cappuccino, mchana Hobs, cappuccino, usiku Hobs, cappuccino. Hivyo.
Akili inakwambia mimi nirudi tu.
Jumatano nakumbuka ilikuwa kipindi cha COVID. Jumatano natakiwa nirudi. Nikapande ndege. Nisha skani kila kitu. Kwa hiyo ni mimi ninapanga mstari ili niingie kwenda kuwapa pasipoti wanipe tiketi. Akaja jamaa anakagua. Kaambia vaccination card kwa ajili ya COVID unayo?
Yeah, hauna.
Nikamwonyesha kwenye simu, mbona mimi nishapiga chanjo. Kaambia ushapiga chanjo? Umepiga wapi? Nikamwambia nimepiga kwetu. Kaambia kutoka huku kwenda kule. Je, kama huku una corona uondoke nayo. Kwa hiyo kaambia safari hamna. Ha!
Kaambia fresh. Kwa hiyo tunafanyaje? Ndege inaondoka saa 10, sasa hivi saa 8. Utoke uende hospitali. Mimi namjua nani? Hospitali wapi?
Ambaye atakusaidia kwa haraka haraka.
Basi jamaa wakaniletea begi zangu akamwambia wewe safari hauna, tuna cancel. Kaambia fresh. Nenda sehemu fulani uka cancel ticket. Ofisi za Qatar. E bana, siku zote kwenye mitihani kuna wepesi Mungu anakupa.
Yeah.
Wakati natoka airport akanikimbilia taxi driver anaongea Kiingereza, alikuwa Italy.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa akawa mwanangu, vipi fresh? Bwana, nikamuelezea ile situation, akamwambia wewe usijali. Twenzetu. Tukatafuta Qatar Airways, tukabadilisha. Jamaa akanipeleka hoteli, akamwambia ngoja nikupeleke hoteli za 30,000 40,000. Hizi za laki ngapi hizi hamna.
Achana nazo.
Tukaenda kule. Nikakaa, kaambia nipeleke hospital nikapige chanjo. Hela sina. Kaambia usijali. Shilingi ngapi? Kama dinari 150.
Yeah.
Akatoa mfukoni jamaa ya kwake.
Ya kwake.
Kaambia hii hapa. Kwa hiyo ukitumia utanipa. Kaambia safari ndege lini? Jumamosi.
Yeah.
Kwa hiyo nikakaa pale siku mbili. Jamaa Jumamosi asubuhi asubuhi akaja. Oya bro, vipi?
Yeah.
Tuondoke. Kaambia fresh. Ushatumiwa hela? Kaambia ninazo. Fika airport pale nikatoa, nikampa jamaa hela yake, afu nikamuongezea kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo nikapata nafuu.
Yeah.
Sasa naenda na nisha check in hapo, niko na confidence 900.
We, ya kutosha.
Narudi home. Nimempa jamaa pale fresh, nimeingia, sha scan begi. Tupo kwenye mstari sasa ugongewe visa ili ukakae usubirie ndege. Ile issue haijalipiwa bado.
Siku 5 na zile no, miezi 5.
Miezi 5 na zile siku 5.
Eh.
Kwa hiyo mimi niko kwenye mstari, narudi nyuma. Aende kwanza mwingine, narudi nyuma aende mwingine.
Eh. Eh.
Nikaona kuangalia hamna mtu, niko peke yangu, nikaenda kumpa jamaa ule polisi, nikamwambia jamaa akakagua. Akanigongia, akaweka kikaratasi juu tap. Alafu akaniambia nenda kakae pale
Eh. Mtihani mwingine huo.
kwenye bench. Kaenda nikakaa kwenye bench. Nimemkuta kuna dada wa Kiarabu analia.
Eh.
Pasipoti yake imechukuliwa, ame overstay. Sasa akili inanituma, huu Mwarabu yeye analia, wanaongea lugha, wanaelewana.
Eh. Eh, mimi.
Mimi siongei Kiarabu wala Kifaransa.
Yeah. Yeah.
Itakuwaje? Ule polisi akaja, akachukua ile pasipoti akaenda nayo ndani. Mimi nikakaa kwenye benchi nasikilizia tu, nasema hapa lolote fresh.
Mm.
Kwa hiyo nimekaa pale, jamaa akaja mmoja. Mji ambao nimetoka ndo kwao. Kaambia wewe ulikuwa Sfaxien?
Mm.
Nikamwambia yeye. Kaambia huko ndo kwetu. Ilikuwaje? Kaambia mimi nilikuwa naishi hoteli.
Yeah.
Natoka hoteli mazoezi hoteli. Kwa hiyo sitoki nje kuzurura wala nini. Kwa hiyo mimi haya mambo siyajui.
Yeah.
Ah, pole wewe mchezaji? Nikamwambia yeye. Sasa mbona unarudi? Nikamwambia majaribio nishafanya. Kwa hiyo nimefanikiwa hapa, narudi home ili nirejee tena.
Mm. Ili Eh.
Kwa hiyo utakuwepo wewe fulani? Nikamwambia yeye fresh. Jamaa akaniambia lete hela.
Eh.
Katoa hela pale, kampa. Kule dola thamani yake ni chini sana.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi wanaenda kule wana change dola, wanaenda zao nchi nyingine.
Mm.
Kwa hiyo jamaa natoka pale nikakutana na mama ana nyota kibao, akanambia we una hela mfukoni? Nikamwambia sina hela. Nina 17,000 ya Tanzania. Sababu nilibeba hela ya Tanzania nilishindwa kuichange.
Mm.
Nikamwambia nina 17,000 hii labda nikupe.
Yeah.
Nikamwambia hii ya wapi? Nikamwambia hii ya Tanzania huku haitumiki. Kapewa pasipoti nikaondoka. Sasa akili ilikuwa imechoka.
Yeah. Yeah.
Badala kukaa Qatar Airways nikakaa Emirates.
Majanga unajitengenezea mwenyewe.
Yaani akili imechoka.
Yeah.
Kwa hiyo nimekaa pale Emirates huku wenzangu kumbe wanaingia.
Yeah.
Mimi naangalia tu naona muda bado.
Yeah.
Nashangaa jina langu linaitwa. Bwana fulani fulani mbona yuko wapi?
Yeah.
Kuangalia kumbe huko Emirates ndo Qatar huyo, nikakimbia. Watu kwenye ndege wananishangaa huyu alikuwa wapi?
Yeah, I see.
Kwa hiyo nimekaa pale, nimeingia kwenye ndege nikalala.
Yeah.
Tupo kama nusu saa hivi juu, nikasikia bwana ndege tena ina hitilafu.
Yeah.
Hamna huduma, kwa hiyo chakula ni nini, nikasema Lolote naliwe tu maadamu nifike.
Potelea pote.
Basi Mungu akasaidia, nikarudi zangu Tanzania.
Yeah. Ya bwana, noma sana.
Yeah.
Kwa matatizo ambayo umepitia ndo hutatamani kabisa mtoto wako aweze kucheza mpira.
Wasicheze.
Akae huko mbali.
Wasicheze.
Nje mpira, kitu gani ambacho ni starehe yako nje ya kucheza mpira?
Yeah, kaya.
Labda vitu ambavyo michezo unaipenda ama burudani ambayo unaipenda zaidi?
Mi napenda ku watch movie, napenda kuogelea, napenda kula, napenda pool table.
Yeah. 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 Yes.
Mpira kuangalia labda Arsenal.
Okay.
Arsenal akicheza naenda hata iwe saa 8.
Unaenda kuangalia. Yeah. Mziki haujautaja hapo.
Mziki napenda lakini Chris Brown.
Chris Brown. Hapo tupo pamoja.
Basi.
Kibongo bongo msanii gani ambaye anakukosha sana?
Bongo. Bongo hamna.
Hiyo bongo. Najua tu nilikuwa ninamalizia kama bongo hamna. Usikilizi Bongo Flava?
Bongo Flava nishai kusikiliza nyimbo moja tu.
Yeah.
Yaani anaweza ikatoka nyimbo nikauliza huu kaimba nani?
Yeah.
Watu huyo fulani, nikamwambia lakini kwenye simu mimi sina.
Yeah. Yeah. Kwa hata wakina Harmonize, wakina Alikiba, wakina Diamond, yani ufuatilii mambo yao.
Labda kibao kipigwe nisikilize basi, lakini huo akiimba Diamond, Alikiba, sijui Rayvanny au nawajua.
Yeah. Ila sauti zao unajua kwamba hii sauti ya Diamond. Yeah.
Lakini kukaa eti nisikilize nyimbo zao ni Chris Brown.
Yeah. Chris Brown.
Basi.
Noma sana. Oya, ni Waziri Junior huyu hapa, yupo hapa. Hivi kwenye mpira ulishawahi kwenda kwa mganga kwa ajili ya kuweka mambo yako sawa kwenye mpira? Ushapikwa.
Katika jambo ambalo duniani linaongoza kwa ushirikina ni football.
Yeah. Yeah. Oh yeah? Basi tutoe kidunia, tuje kibongo bongo. Hapo pia.
Yaani nasema hivyo kwa sababu kuna situation ishawahi kuwakuta Kongo miaka hiyo, Rais Mobutu Sese Seko.
Yeah. Yeah.
Wa Kongo ndo timu ya kwanza kufuzu World Cup. Wale wa Kongo waganga wakamfuata rais wakamwambia sisi tunaenda kubeba World Cup Kongo.
Yeah.
Rais akasema kweli? Akamwambia eh. Kwa hiyo tunafanyaje? Akamwambia jikusanyeni waganga wale nguli wote, afu muondoke na timu.
Yeah.
Kwa hiyo waganga wakapewa ndege, timu ikapewa ndege.
Yeah.
Rais akatoa ndege mbili. Kundi la Kongo ilikuwa Kongo, Yugoslavia, Scotland na Brazil. Timu nne. Mechi ya kwanza Kongo anakufa 3-0. Mechi ya pili Kongo anapigwa 11. Mechi na waganga.
Na waganga wao.
Mechi ya tatu Kongo anakufa 1-0.
Yeah.
Wakarudi Kongo.
Yeah.
Kurudi rais akamwambia timu sina shida nayo, ila waganga bakini airport.
Na jambo lenu.
Na jambo lenu.
Yeah.
Waliitwa wanajeshi, walichazwa bakola wale.
Kwamba ni uongo.
Wote uongo. Kwa hiyo ishai kutokea hiyo situation, tuliendaga maji maji kipindi niko toto.
Yeah. Yeah.
Timu tulisafiri na waganga watano.
Yeah.
Usiku unaamshwa oga, oga, oga.
Yeah.
Mechi imeisha tumekufa 5-0. Kwa hiyo hicho kitu mimi mpaka leo yani
Yeah, uamini kabisa.
mtu hawezi kunidanganya eti mkiloga ndo mnashinda.
Yeah.
Uongo.
No, mindset.
Mindset.
Baba noma. Licha kwamba ufuatilie muziki, tuko na Dadi Mashona, au sio? Huyu mdadi huyu jamani ni msanii, au sio? Ni brother lakini ni msanii wa muziki. Joji akae wapi ili niweze kumpata vyema kabisa ili twende sawa. Yeah, aje kwa hapa ambapo ulikuwa umekaa wewe ndo atapatikana vyema kabisa. Bana, story hizo zinaendelea hapa. Ni Waziri Junior, mchezaji ile hapo pia la Dodoma Jiji. Katika zile tatu, ile ya tatu ile ndio kwamba ndio ilipigwa kofi pale auta moja hivi matata sana akamalizana nayo. Dadi Sasa nikikuita dadi tu inakuwa kama haipendezi, inakuwa kama vile nazingua Dadi Mashona.
What's up? What's up? Yeah, what's up?
Ni aje man?
Good, good.
Uhakika. Karibu sana Dodoma isem.
Yeah, man. Asante sana.
Na Dodoma hapa umekuja kutembea?
Business, lakini pia ndio nafanya tour pia.
Nya ndo nafanya tour pia. Bwana karibu, lakini muziki wako unaufanyia wapi?
Niko Dar es Salaam, based Dar es Salaam na Mbeya.
Na Mbeya. Kwa kusini wanatambua moto wako.
It's a green city.
Taarifa ambazo nimepata kwamba wewe ni mbadi sana huko, watu wanajua kile ambacho unakifanya.
It's so good, brother.
Hongera sana, hongera sana mzee wangu. Karibu sana Dodoma.
Asante sana.
Jiji letu hivi unalionaje lakini?
Ya, Dodoma inakuwa kwa sababu mimi sio mgeni sana na Dodoma eh. Ila kwa sasa of course inakuwa sana.
Oh yeah.
Dodoma yes, nafikiri 10 years to come, Dodoma itakuwa ni capital city kweli kweli yani.
For real.
Yeah.
Noma sana. Kwa hiyo kila ukija unaona inabadilika.
Yeah, hali ya hewa is so good, yes.
Yeah, saizi hatumizi sana, sio jua linachoma, linachoma ila sio kama la zamani.
Yeah, of course.
Ila ukiwa na hela tu mfukoni mzee kwamba hulisikii.
Jua liko mikoa yote.
Unashabikia timu gani?
Wapi? Kwenye ulimwengu wa Tanzania, nje au Tanzania?
Ulimwengu wa Tanzania.
Mimi Msimbazi.
Wewe Msimbazi.
Yeah.
Ah, kwa hiyo sasa hivi kwamba
Hatuwezi kuficha.
Jamaa kasababisha tunavimba kidogo. Mwenyewe tukasababisha juzi hapa tunavimba kidogo.
Okay.
Yeah, baada ya kuichapa Yanga pale kati. Yeah, kwa hiyo ni noma sana. Inaonekana ni mtu ambaye tayari umefanya mziki muda mrefu ama ulichelewa kuanza mziki?
No. Nipo kwenye music industry muda mrefu sana. Sema niko kwenye scene the behind the scene.
Yeah.
Most of the time mimi na operate behind. Sasa this time around kwa kiwango fulani nimeamua sasa kuja mbele kwa ajili ya kuwaletea wananchi kinachotakiwa kupewa.
Hiyo nyuma ulikuwa unafanya nini?
Managing.
Ah, na umesha manage kwa mfano nani na nani mpaka sasa hivi?
Yeah. Yeah, tuna record label inaitwa African Blood Entertainment.
Oh, yeah.
Tuko na Mr. Kesho. Yeah, na we have one artist ambaye tumeshamsign anaitwa Luna Miguel. Yeah.
Okay. So sasa hivi wewe unafanya baada ya kusimamia, maanake unafanya kwa ajili ya kujiburudisha ama unataka kitu fulani kitokee?
No, this is entrepreneurship, brother.
Yeah.
Yeah, ujiburudishi, ni biashara kama biashara zingine.
For real.
Yeah, kitu chochote unapokiapproach kuna namna unaweza kuapproach kama biashara au huwezi ukafanya kitu kwa ajili ya kujiburudisha. Hata kama unajiburudisha kwa sababu it's your passion, lakini at the same time ni biashara pia.
Yeah. For real.
Kama mdogo wangu, kwa hiyo unaweza kama mpira ni passion yake, lakini pia ni nini? Ni ujira.
Anapata hela, eh.
You get it?
Yeah.
That's all. Hata kwenye music iko hivyo.
Yeah, for real. So umeshaanza kuipata hiyo hela ama ndio unaitengeneza baadaye uje kuipata?
Ah. Pesa siku zote ni mchakato. Yeah, ni mchakato, sio nipe nikupe.
Yeah.
Yes, ni mchakato. So inategemeana na goal gani umeiweka. Yes, unataka kuachieve directly or indirectly. Yeah, you are building a brand. Sasa you never know ni muda gani hiyo brand inaweza kukulipa kwa wakati huo.
For real.
Yeah, you get it.
Yeah. Kwa mambo ni mdogo mdogo.
Yeah.
Tunakuwa mdogo mdogo.
Mtu yeyote ambaye ana tamaa hawezi kuachieve kwenye utafutaji.
Yeah, for real.
Yeah.
Yeah. Game ya Mbeya vipi kwako? Ukitazama na miaka ya nyuma natoka kina Izo Bio akina nani? Ukitazama na vijana wanaokuja sasa hivi ni kwamba wapo kwa ajili ya kukompiti ama wapo au kama hawana njaa kama zamani ambapo wewe ulikuwa unaanza kuiona game.
No, era zinabadilika. Unajua ukisema hawana njaa, this is their time, eh? Huu ni wakati wao. Kwa hiyo na wenyewe wana namna ya kuapproach game. So inabidi tukubaliane tu kwamba maybe kwa zamani kulikuwa kuna namna yake pia ya kuapproach game, na kwa sasa pia vijana wana namna yao ya kuapproach game. Kuna vitu wanavipenda watavifanya tu. Kwa hiyo lazima tukubaliane na hicho kitu. So far Mbeya always inakuwa iko hot muda wote game yao.
Yeah.
Yes, tunaona madogo wanafanya poa.
Yeah, naona licha ya vumbi limekolea siku kadhaa hizo, lakini
Yeah. Of course, ni changamoto ambayo nafikiri mamlaka zimeshapata taarifa. Kwa hiyo nafikiri watalifanyia kazi kwa sababu katikati ya jiji kuwa na vumbi kiasi hicho utafikiri ndo unatoka kijijini.
zimeona.
Yaani utafikiri sasa unasafiri kutoka kijijini unaenda mjini, kumbe ndo unatoka mjini.
Ile noma sana ile.
Yeah, so nafikiri watu wenye wahusika wa miundombinu na ambao walikuwa wanasimamia ule mradi wa ujenzi wa utanuzi wa barabara 4 kutoka Uyole kwenda Songwe, nafikiri watakuwa wamepata taarifa wananchi wanavyolalamika.
Yeah. For real.
Yeah, nafikiri kila mtu amelishikia bango hilo. Of course ina disturb. Kwa eneo fupi kama lile unakuta unaweza ukatumia hata masaa 3 kuvuka pale Mwanjelwa. Yaani kuvuka tu ile eneo ile unaweza kushangaa unatumia masaa 3.